Onyesha kujiamini JKT Tanzania. Ngoja tuone. Edson Katanga, Mudathir anaupambania, anakataa Hassan Nasor Maulid, Aucho katika deep freezer. Stefan Aziz Ki, foul. Mechi ngumu ya NBC Premier League. Stefan Aziz Ki! Kula ushibe, lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stefan Aziz Ki. Hatimaye Young Africans wanashuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex.
Limefungwa na mchezaji jezi namba 10
Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga, kwa kutumia aina ya mipira ambayo imeshawadhuru wengi.
Aziz Yanga 1 JKT 0.
Mudathir Yahya, muda ameitamaliza pasi kwa Nixon Kibabage. Wow! Kenneth Musonda anazifumania zilipo nyavu za JKT Tanzania na anafika walipo mashabiki wa Young Africans na furaha yao. Walivyoanza kipindi cha kwanza JKT Tanzania sivyo walivyoanza kipindi cha pili. Nyavu zake zinatekenywa kwa mara ya pili na vidole vya miguu vya mwamba kutoka Zambia, Kenneth Musonda, aliyeukuta mpira uliokuwa ukitambaa kama nyoka katika nyasi kavu wa Nixon Kibabage. Mguu wake wa kulia haukufanya kosa, ukautekenya mpira na ukafika zilipokuwa nyavu za JKT Tanzania. Kwenye makwapa ya John Mwanda ulipita mpira na kwenye nyavu za JKT Tanzania ukatuama mpira. Yanga wakiandika goli la pili, JKT Tanzania wakimshuhudia Kenneth Musonda.
Goli kwa Yanga mchezaji jezi namba 20.
Maxi Nzengeli, Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga, ameususa tena Kenneth Musonda. Yao Kouassi anacheza ndani, Clement Yao Kouassi Otwala. Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya, na wanashuhudia mashabiki wa Young Africans waliojitokeza katika uwanja wa Azam Complex. What a goal! What a goal! Aliisusa Kenneth Musonda wakidhani kwamba anapiga cross. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba. Yao Kouassi, mwite jeshi, anaandika goli la tatu kwa wananchi Young Africans. Goli lake la kwanza katika NBC Premier League akiwa na jezi ya Young Africans. Yao Kouassi Attohoula. Mudathir Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli! Popote pale ulipo, hebu chomekea. Popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Maxi Nzengeli Tanzania, Mungu anamuona. Sio tu kwamba anajua boli, anajua mpaka na kera. Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingine tena, uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake. John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Maxi Nzengeli. Mguu ni ule ule wa kulia, balaa ni lile lile, namba ni ile ile 7 mgongoni, jina ni lile lile la Maxi Nzengeli.
Goli kwa Yanga jezi namba 7.
Umefika ule mpira kwa Maxi Mpia Nzengeli. Dakika 3 zimesalia, wananchi wanatafuta goli la 5. Yao Kouassi, Yao anaekewa tena, Yao Kouassi, Nzengeli!
Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Kinachotokea ni kile kile ambacho wananchi wameanza kukiona tangu kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya NBC. Wananchi wamesimika mnara wa 5G katika uwanja wa Azam Complex. Mnara wa 5G umepanda, goli la tano likiwekwa kambani na Maxi Mpia Nzengeli baada ya pasi ya Yao Kouassi Attohoula. Azam Complex inaendelea kuwa ya kijani na njano. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Maxi waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5 JKT 0. Maxi Mpia Nzengeli ameweka kambani goli la pili. Ni yule Nzengeli ambaye aliwafunga mbili Asas.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.